Tunawafundisha vijana masuala mengi, uongozi, mahusiano, biashara, ujasiriamali na vitu vingi kwenye hizo hizo event zetu. Lakini pia tunawafundisha jinsi ya kuwacoach wale watoto wanaishi mazingira magumu, tunawafundisha ili hata kijana akitoka pale akienda labda mkoa mwingine, labda ameondoka Dodoma, aishi katika ile misingi ambayo tumemlea kama Unconditional Love Foundation. Kwa hiyo tunawashukuru NGOs ambazo wanakuwa wanatungaga mikono kila tunapoachia event, wanakuwa mstari wa mbele kutushika mkono. Kwa hiyo ndo tunafanya kwa namna hiyo.
Asante sana, tumefurahi pia kusikia hivyo. Sasa mimi nilikuwa nina swali ambalo pia natazamia hata wanaotutazama na wanaotuangalia kuna maswali ambayo wanajiuliza wenyewe na wanatamani yaulizwe hapa. Nyie mnajikita kwenye mambo ya kijamii na especially watoto, na mmeenda sehemu nyingi sana. Nyie kama taasisi mna malengo gani juu ya wale watoto ambao mmeenda kuwatembelea? Kwa sababu tunaamini kwamba malezi ya mtoto ambaye anaishi katika mazingira magumu sio yanategemea tu kuwapelekea labda madaftari, labda magodoro, labda kalamu kwa wakati ule. Wale watoto wanaishi katika mazingira magumu wanahitaji pia uangalizi wa karibu wa taasisi kama hizi za kwenu ambao nyie mnasimama kama walezi. Sijui nyie kama nyie mnakuwa mna malengo gani na wale watoto ambao mnakutana nao katika kila kituo ambacho mnakuwa mnaenda au katika zile sehemu ambazo mnakuwa mnaenda. Je, mnaendelea kuwafuatilia na kujua wanaishije, wanafanikiwaje katika masuala yao ya kielimu, au ni mkifika mnafanya charity tu alafu mnaondoka inakuwa imeishia hapo? Hebu tuambie vizuri.
Yeah, nashukuru sana. Kwanza kabisa tunapofanya hizi charity tunakuwa tumejiwekea mikakati madhubutu kabisa kwenye charity ambayo tunaenda kuifanya, kwa sababu kabla tujafanya charity zetu tunafanya research ya kituo na tunaangalia kile kituo kina uhitaji gani na wale watoto wanakuwa wana uhitaji gani hasa. Lakini baada ya hapo tunakuwa tunaweka mipango na mikakati ya wale watoto kufuatiliwa, especially kwenye masuala mazima ya kielimu. Lakini sisi pia tunapokuwa tunaandaa zile event tunahakikisha tukienda kwenye kile kituo tunahakikisha tunaacha kitu ambacho kitawasaidia wale watoto miaka 2 na miaka 3 ambayo inaikuja mbeleni. Kwa sababu tunaamini kwamba unaweza kwenda kupeleka labda sukari au unga ikakaa ndani ya mwezi mmoja ukaisha. Lakini sisi tunaangalia ndio tutapeleka unga na nini, lakini tunaangalia je, baada ya miaka kadhaa, miaka 2 hao watoto wataweza kustahimili je hii changamoto ambazo wanakutana nazo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaangalia changamoto ambayo wanazo pale kituoni, then tunatafuta solution ambayo tutaitatua ile changamoto. Kwa mfano kama kuna kitu ambacho tulifanya research tukakiona, tukaona sawa tutawapelekea madaftari na unga, lakini it's better tukawaanzishana ni freedom ambayo itawasaidia wao, financial freedom ambayo itawasaidia. Kwa hiyo tuliamua tukawafungulia mradi pale kituoni, tukawafungulia mradi wa kulima mpunga na nyanya, lakini pia tulisaidia tukawafungulia hadi duka ambalo kila siku mtu akienda kununua pale anakuwa hela kadhaa inapatikana pale kama faida ambayo inawasaidia wale watoto kama wataishiwa labda yale madaftari ambayo wameletwa kwenye charity, inakuwa inawakomboa. Ule mlezi pale anachukua hela kidogo aenda anamnunulia mtoto daftari. Lakini pia inakuwa inawapushi kwenye miaka inayokuja kule mbeleni, wanakuwa hawakai wapweke, kwa sababu charity ni za muda. Unaweza ukafanywa charity leo, kesho mtu asije, ukawa umeishiwa. Unakuta watoto wanakaa njaa, unakuta watoto hawana uniform, unakuta watoto hawana stationery za shule. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna malengo ya kuwasaidia baadhi ya vituo kupata financial freedom. Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati mzuri ambayo tumeweka kwenye taasisi kwamba ndio tunafanya charity, lakini je, baada ya miaka kadhaa watoto watakuwepo wapi? Kwa lazima tuwaanzishie kitu ambacho baada ya miaka kadhaa wale watoto watakuwa wanakienda. Lakini kitu kingine tunawajengea wale watoto kiakili kwamba hata baadaye wakishafanikiwa wasiyasahau yale maisha ambao wameishi. Maana watafanikiwa, kuna watoto wengine watawakuta mitaani kule, lazima na wenyewe waishi katika ile misingi ya kufanyaje, ya kuwalea. Kwa hiyo tunawajengea wale watoto misingi, especially tunakufundisha neno la Mungu, lakini kuwajengea maneno ambayo yatakuja kuwasaidia watoto wengine baadaye. Lakini pia kama taasisi tuna mpango mkubwa kama taasisi kuja baadaye kuwa na kituo ambayo kitakuwa kinamilikiwa na taasisi kusaidia watoto wengi ambao Wapo wanalelewa kwenye mazingira magumu. Ndio tunaamini kuna wazazi ambao wapo wanawalea watoto, lakini kuna watoto ambao wananyanyasika, wako kwenye familia kabisa lakini wananyanyasika. Kwa hiyo sisi tunataka kufanya kitu ambacho tutaenda kuwaokoa wale watoto na tutawatoa kwenye yale mazingira ambao wapo, tutawaleta sehemu salama ambao watakuwa huru na kufanya mambo yao. Kwa hiyo tuna mipango mikubwa sana ambayo tunatamani kuifanya kama taasisi. Tunaombeni msaada wenu, ndio maana tunatafuta sponsorship ambao watatushika mkono, ili kuna watoto wako mitaani, yani wana wazazi lakini wapo mitaani wanaomba, wana changamoto. Kwa hiyo tunatamani sisi kama wale watoto wote tuwachukue, tuwasaidie, wazazi wao tuwafungulie biashara mtaji ambao utakuwa unawasaidia wale watoto katika changamoto ambazo wanazozipitia. Ya naamini nitakuwa kwa ufupi nimejibu hilo swali kwa namna hiyo.
Dr. Wanjara, tunafahamu kwamba mmefanya shughuli nyingi na katika vituo vingi sana. Sasa tunatamani kujua mpaka sasa hivi ni watoto wangapi ambao mnao ambao mnawapa jicho la ukaribu sana kutokana na shughuli zenu za kijamii, mmeenda mmewakuta kweli wako kwenye, yani tuseme kwamba ni yani wana hali ngumu sana, ambao nyewe kama taasisi lazima muhangaike kuwafuatilia kwa karibu. Mpaka sasa hivi ni watoto wangapi?
Yeah. Actually mpaka sasa hivi tuna vituo viwili ambapo kila siku tunakuwa tunaliangalia na tumekuwa kama walezi wa yale vituo ambao tumekuwa tumeenda kufanya charity, na tunakuwa tunawaangalia kwa karibu kwa sababu kuwafungulia labda kitu kikubwa kwa kujitegemeza wenyewe ni gharama sana. Kwa hiyo tumejitahidi mpaka sasa hivi tumeweza kuwasaidia vituo viwili, na tunakuwa tuna utaratibu ambao tunaofanya kila weekend tunakuwa tunaenda, sio lazima tupeleke kitu, tunakuwa tunaenda tu kukaa na wale watoto, kwenda kuangalia wamefikia wapi, tunaangalia madaftari yao kwenye kielimu, tunaangalia wanasoma kweli au bado wana michezo, labda wanapitia changamoto. Tunakuwa tunaenda tunakaa nao pale kila weekend tunaendaga. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia hata katika uuzaji wa miradi ambayo tumewafungulia wamefikia wapi, tunakuwa tuna coach kwa namna ile. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna vituo vile, lakini tuna utaratibu wa kuendelea na zaidi na zaidi ya hapo tulipofikia. Lakini mpaka sasa hivi tuna vituo viwili na tuna watoto takribani 150 katika hizo vituo viwili ambao tumekuwa tumewasaidia, na wanakuwa wanaishi vizuri mpaka sasa hivi, wanasoma na angalau wana furaha kwa kile ambacho tumewapelekea na kinawasaidia actually.
Asante. Na vituo hivyo ambavyo mnatembelea ni vya huko huko makao makuu Dodoma, au kuna mikoa mingine ambayo mmeichagua pia ambao kuna wawakilishi labda kwa nyie ambao mko Dodoma hamwezi kufika kwa wakati huo? Na pia kitu kingine ni kwamba umetuambia kwamba watoto 150. Tunatamani kujua ni wa kwenye kuanzia umri wa miaka mingapi mpaka mingapi?
Sawa, nashukuru. Kwa sasa ni pale pale Dodoma kwa sababu tulikuja tukapata support kubwa pale makao makuu toka tumeanza taasisi pale, tumepata support kubwa. Tukaona actually afadhali tuanze kwanza hapa, Mungu akitusaidia baadaye tutatembea kwenye mikoa ambayo nimesema tutafungua branch zetu na tutakuwa tunafanya research na kuangalia vitu ambavyo vina changamoto na tutaweza kuwasaidia kwa namna hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye vile vituo kuna watoto ambao wanapitia changamoto, lakini pia kuna kitu ambacho tulienda tukakuta kuna watoto ambao wanaishi mazingira hatarishi. Kwa hiyo kile kitu tukaamua tukipe priority ya kwanza, kwa sababu wale watoto wana changamoto, wengine wameathirika. Kwa hiyo tukaona afadhali tukae pale tuwasaidie. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza pale Dodoma, lakini naamini kadri tunavyoendelea na Mungu akatusaidia, tutaenda kwenye mikoa mingine zaidi na zaidi na kuwasaidia wale watoto. Yeah.
Asante sana, ni mawazo mazuri na mitazamo mizuri na malengo mazuri ndani ya taasisi yako. Tunatamani kujua wewe ni mwanafunzi ambaye ni muhitimu sasa hivi. Kwa hiyo hapo uliko sasa hivi unangoja ajira, unasubiri ajira. Na ajira huwezi ukajua itaangukia wapi. Inaweza ikaangukia Dar es Salaam, inaweza ikaangukia Dodoma hapo hapo, na inaweza ikaangukia mkoa mwingine mbali na ule ambao umeuzoea kwa miaka yote kufanya shughuli zako za kijamii. Hii unaionaje kwako na imekaaje kwako?
Nashukuru sana. Actually hata Dodoma nilipofika nilikuwa sio mwenyeji, lakini Mungu akanipa kibali pale na taasisi ikaanza pale nikakua. Kwa hiyo naamini hata mikoa mingine nitakayoenda Mungu atatoa kibali tu na tutafanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu hata Arusha hapa sikuwahi kufanya, lakini nimekuja utaratibu unaanza kuwa mzuri wa kufanya masuala yetu. Kwa hiyo naamini kila mahali nitakapokanyaga Mambo yatakuwa mazuri. Lakini naamini hata katika ile mikoa yetu 9 lazima nitapata kazi pale pale. Na namshukuru katika mikoa mbalimbali tunafahamika. Kwa hiyo nitakapofika kwenye ule mkoa nikitangaza tu kwamba tuko kwenye mkoa huu, watu watajitokeza na kutupa support. Kwa hiyo naamini kabisa tutafanya vitu vizuri zaidi. Sina mashaka na hilo.
Asante. Dr. Wanjara, tunaamini kwamba kila kitu ambacho kinaanza na kinachofanyika, zile process mpaka sisi kuona, kukithamini na kukipa ubora, kinakuwa kinapitia mambo mengi. Na tunaamini kabisa kitu kinachohusisha watu na jamii mara nyingi kinakuwaga na changamoto nyingi. Ni changamoto gani ambazo mmeshawahi kukutana nazo na ambazo mpaka mkawa mnaona kabisa hizi ni ngumu, au ni changamoto gani mpaka sasa hivi ambazo bado mnazo ndani ya taasisi ambazo mnatamani kwamba siku moja muweze kuzikamilisha, japo tunaamini kwamba changamoto haziishi, kila siku zinakuwa mpya?
Yeah. Changamoto kubwa ambayo tunayo mpaka sasa hivi ni kupata wafadhili ambao wanaweza wakatusaidia sisi kama taasisi. Hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu unajua ukiwa na mahali ambapo unajua kabisa hapo kupeleka labda proposal utasaidika bila shida yoyote. Inakuwa inaturahisishia sisi pia kufanya event zetu, lakini kuifikia jamii kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa unakuta tunavyoandaa event au tunavyotaka kwenda kuigusa jamii, tunakaa na kuwaza sana tutafanyaje, tutapataje pesa au tutafanya nini. Kwa hiyo lazima tutumie sasa ule mtaji wa kwanza, tuanze kutafuta watu. Tuanze kuwatafuta watu mbalimbali, watu ambao wanaweza kutushika mkono hivyo. Kwa hiyo unakuta changamoto kubwa mpaka sasa hivi ambayo tunayo ni sisi kupata sponsorship ambao tunatazamia tupate kwenye makampuni au mtu binafsi yote ambaye anaweza kutufadhili atusaidie. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Changamoto hizi zingine ni za kawaida, kutokuaminika, kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi akakuamini, unaomba akupe sadaka na unaona labda unaenda kufanyia mambo mengine. Hiyo ni moja ya changamoto pia. Lakini changamoto nyingine, kuna watu ambao ni wanatucrush tu, yani kuna watu wengine yani hawapendi, yani wanaona labda mnafanya utapeli, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto tunakutana nazo. Lakini changamoto nyingine ni kuto kupata wale watu ambao wanatutia moyo kwa nguvu kwamba fanyeni, fanyeni msirudi nyuma, fanyeni msirudi nyuma. Tunakuwa tuna watu ambao wako kwenye jamii yetu hii na wanaona tunachokifanya, lakini wanakuwa ndo watu wa kwanza kuwakatisha tamaa, lakini hawaridhiki. Kwa hiyo tunaamini hayo ni mambo tunayapitia actually, lakini tunaamini hizo ndo zinatupa challenge za kuendelea kusonga mbele. Ya, lakini changamoto kubwa ambayo tunayo mpaka sasa hivi, tunahitaji tupate wafadhili kwa kweli ambao wataweza kutusaidia ili tuweze kuikuza hii taasisi yetu kwa ukubwa sana. Tuweze kuikuza kwa ukubwa ambao tunataka tufike mahali ambapo tunatarajia kufika sisi kama taasisi. Kwa hiyo tunawaomba siku tukipata sponsorship hii taasisi itafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha kama nilivyotangulia awali, mtusaidie kwa moyo sana, mtujitolee kwa sababu ya watu wetu. Jamii yetu ina changamoto kubwa, yani ina changamoto kubwa sana. Tunaweza tukawa tunaishi tu hapa, tunajua tunaishi hivi, tunakula mara tatu, lakini kuna watu wanapitia changamoto mno mno. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao tumeamua kuthubutu sisi kama vijana, mtutie moyo, mtusupport kwa chochote kile, mjitoe kwa sababu yetu ili tuweze kufanikisha ndoto zetu, kwa sababu tunafanikisha ndoto zetu zinarudi kwenye jamii, sio kwetu tu, zinarudi kwenye jamii ambayo tunaishi sisi sote. Yeah.
Ndugu mtazamaji wa Maa Online TV, bado tunaendelea kusikia mambo mengi mazuri kutoka kwa kijana mwenzetu ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Unconditional Love. Dr. Wanjara, sasa hivi tunaona kwamba kuna kampeni umeianzisha. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa peji yako. Kuna kampeni umeianzisha ya viatu. Tunaweza tukasema viatu challenge. Why viatu na sio magodoro na si madaftari na si nini? Why viatu?
Nashukuru sana. Ya, ndio maana kitu cha kwanza nilichokisema, nilisema lazima uwe mbunifu na uwe very creative unapofanya maswala. Nilikuja nikafanya research yangu mimi kama mimi, nilikuja nikaona kuna watoto wanatembea peku mtaani sana. Alafu nikapiga mahesabu, sijaonaga watu ambao wamefanya hichi kitu. Ndio wanafanya, lakini hakijawahi kuwa launched vizuri, watu wakakifahamu na kukisupport. Nikapiga mahesabu nikaona nikifanya hivi viatu challenge au viatu campaign, nitafanya ndio viatu, lakini nitasapotiwa kwa ukubwa. Kadri nitakavyosapotiwa nitaenda nitafanya zaidi ya ile kitu cha viatu. Kwa hiyo nikaamua ni launch hiyo kampeni ya viatu ambapo nitaenda nitasaidia vituo zaidi ya 5, kwa sababu kuna watoto wanaishi kwenye vituo ambapo wanatembea peku actually kabisa, yani hawana viatu na wanaishi vijijini. Kwa hiyo Nilipiga mahesabu nikaona acha nianzishe kampeni ya viatu kampeni, lakini baada ya viatu kampeni, ile sadaka ambayo nitakayopokea naamini nitapata viatu, lakini pia nitapata na vitu vingine zaidi kama magodoro, nitapata pia mahitaji kama vyakula na vitu vingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo nilikuja kuona nikianzisha viatu kampeni nitapata watu wengi, na nikipata watu wengi nitapata kitu kizuri. Niliona nikianzisha magodoro kampeni, godoro moja labda ni 50,000. Mtu kukupa 50,000 kwa haraka haraka hivi ni ngumu. Lakini nikaja nikapiga nikaona nikitoa 2,000 mtu akachangia nitapata watu wengi na nitapata hela kubwa. Lakini katika kupata hela kubwa ile nitaigawanya ile pesa, nitanunua viatu, lakini pia nitawasaidia wale watoto kupata mahitaji mengine. Ndio maana niliamua kuanzisha kampeni hiyo ambayo tuli launch haina mwezi mpaka sasa hivi, lakini tupo vizuri mpaka sasa hivi na bado tunaendelea nayo, na mwisho ni Oktoba tarehe 30 tutaenda kufanya hiyo event ya viatu kampeni tarehe 13 mwezi wa 11. Kwa hiyo bado nawakaribisha sana, michango yenu ni ya muhimu. Kuanzia 1000, 2000 unaweza kutoa, utamsaidia mtoto ambaye anatembea peku akapata viatu, lakini pia ukamsaidia akapata mahitaji mengine. Kwa hiyo kupitia 2000 ambao umechangia viatu, mtoto atapata viatu, lakini atapata labda nguo, atapata godoro, atapata labda chakula na vitu vingine. Kwa hiyo karibuni sana. Napokea mimi hizo pesa mwenyewe kwa namba zangu. Kwa hiyo nawakaribisha sana kuchangia viatu kampeni, utakuwa umemkomboa mtoto kupata viatu na mahitaji mengine ya msingi.
Dr. Wanjara, tumesikia vitu vingi sana umetueleza, vimetufungua fahamu zetu na akili zetu kama vijana, na pia vimetupa mwanga wa kile kitu ambacho tunakifanya. Na kwa sasa hivi pia tunajua tukiitazama Unconditional Love Foundation tunaijua japo kwa si kiundani, lakini tuna mwanga kuhusu taasisi yako. Wewe kama mwanzilishi wa Unconditional Love Foundation unahusika sana na mambo ya watoto, lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukishuhudia vitendo vingi sana vya kikatili wanavyofanyiwa watoto wetu. Wengine tukitazamia kabisa wanakaa na walezi, lakini wanakutana na matendo ya ukatili wanaofanyiwa, na wengine wakiwa huko barabarani kwa ajili ya ukosefu wa walezi. Pia tunaona kuna vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa kwa kasi sana wanavyofanyiwa watoto. Watoto wananyanyaswa, watoto wanapewa ajira katika umri mdogo, watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Sasa wewe kama mwanzilishi wa Unconditional Love Foundation ambaye unadili na mambo ya kijamii, una kipi cha kuzungumzia kwa kifupi tu kuhusu hii hali ambayo inaendelea sasa hivi?
Asante sana kwa swali zuri. Kwa kweli hili tatizo lipo kwenye jamii hasa, na ni changamoto kubwa sana ambayo watoto wanapitia. Hatuwezi kujua kwa sababu tupo tu, lakini kuna watoto wanapitia changamoto sana kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa kweli naiomba serikali jitahidi sana katika kujitoa katika kuangalia watoto ambao wanapitia hizi changamoto za kimaisha. Lakini pia bado kuna watu ambao hawana elimu. Kuna watu wako vijijini huko bado, yani bado wanakeketa, bado wanakosa yani kupata ile elimu ambayo inaweza ikawasaidia wakaepukana na haya mambo ambayo watoto wanayapitia. Kwa hivyo pia ningeomba hizi NGOs ambao bado zinaendelea kukua na zinaanzishwa, wajitoe. Sasa hivi watu wanaishi tu mijini, lakini pia kuna watoto ambao wako ndani kule vijijini wanafanywa ukatili mkubwa sana. Na pia ni kutokana na wazazi hawana elimu. Lakini pia kutokana na tunasema pia ujinga, kwa sababu watu wanakosa ile elimu ambayo wanakuta wanamwezesha mtoto anahusishwa akiwa mdogo, wanaamini kupitia hizo mila. Lakini kungekuwa kuna ile elimu ambayo wanapelekea, wanafanyiwa ile elimu, wanakochiwa vizuri, hayo mambo yangepungua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nitaomba serikali ijitahidi. Kuna NGOs mbalimbali ambazo wanafanya masuala ya kupingana na ukatili wa kijinsia, wajitoe, waende na kuendeleza hii kampeni ambazo zitasaidia kupunguza ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Lakini pia kuna hizi NGOs, private NGOs ambazo zinaanzishwa, wajitahidi kujitoa kwenda zaidi kuwasaidia wale watoto ambao wanapitia hizo changamoto. Lakini pia na sisi mkakati wetu kama taasisi, nilishasema tuna mpango ambao tunatarajia kuufanya mkubwa, ambapo tutawatumia hao watoto ambao wanafanyiwa vitendo vikali, vitendo vibaya vya kijamii, ukeketaji, kuolewa, kubakwa, tuwasaidie kupitia mkono wa serikali waweze kutoka katika hayo mazingira na waweze kukumbuka katika hiyo changamoto. Kwa hiyo nawaomba sana Vijana wenzangu wanaonisikiliza, haya masuala tunayoyafanya sisi kama vijana tunawafanyia watoto sio vizuri, actually ni vitendo vibaya sana, na serikali ina sheria zake. Kwa hiyo nawaomba sana tuache hayo mambo, lakini pia wazazi wanaonisikiliza ambao bado hawana elimu, lakini pia pengine wameisikia, nitawaomba sana tujitahidi kukaa na watoto wetu ipasavyo, lakini pia tuwafundishe watoto wetu malezi ya msingi ambayo yatawajengea future nzuri ya baadaye. Tuache kuwalea watoto kwenye mazingira ambayo mwisho wa siku yatakuja kuwakosti maisha ya mbeleni. Kwa hiyo tuwasaidie. Sasa hivi dunia imeharibika sana, watoto wanajiuza, wadada wanajiuza, watoto wanafanywa vitendo vibaya. Na sisi kama taasisi tutakuwa mstari wa mbele kupingana na hivyo vitu, kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza ambao tunaenda kuwasaidia watoto. Na tunapokuta mtoto anapitia changamoto kama hizo, sisi kama taasisi tunapinga na tunachukua sheria na kushirikiana na serikali katika kuwasaidia wale watoto wanaopitia changamoto. Kwa hiyo naomba serikali, lakini pia naomba different NGOs ambazo zinadili na haya masuala ya ukatili wa kijinsia waendelee kupiga vita, lakini pia kuanzisha kampeni mbalimbali ambazo zitawasaidia hawa watoto kupunguza ukatili wa kijinsia. Naam.
Asante sana, tunashukuru sana kwa hayo uliotueleza yote. Tunaamini kabisa kila atakayetutazama na kila ambaye atafuatilia hii interview hatakuwa ametoka bure, na tunaamini kabisa watatamani kukujua zaidi kwa kupitia mawasiliano. Je, wakitamani kukupata watakupata kwa namna gani?
Yeah, nashukuru sana. Muda mwingi napatikana WhatsApp kwa namba zangu ambazo ni 07 47 62 96 54. Hizo ndo namba zangu ambazo utanipata muda wowote, mara nyingi WhatsApp, lakini pia ukinipigia kawaida napatikana. Lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii muda mwingi tunapatikana kwenye channel yetu, kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo tunatumia ULF afu na hashtag pale Tanzania. Ukiandika pale tu utaona matukio yetu yote ambayo tumekuwa tunayafanya ya kijamii. Lakini pia kutaka kuwasiliana na mimi utanitafuta direct kwenye namba zangu ambazo nimezitaja hapo, utanipata muda wowote na tutaweza kuwasiliana. Lakini pia Instagram napatikana kwa jina la Dr. Wanjara, hivyo hivyo utaandika tu pale utanipata na akaunti yangu ya Instagram na utaona mambo yetu yote ambayo tunayafanya. Nawakaribisha sana, tuendelee kusapotiana sisi kama vijana. Tuna mambo makubwa sana ya kufanya, lakini tunakosa support. Watu wanaturudisha nyuma, lakini wengine wanatutia moyo. Tuendeleeni kusapotiana hivyo kama vijana. Kuna vijana wengi wana vitu vikubwa sana. Kwa hiyo naomba tusapotiane na tutiane moyo, tutafika mbali zaidi.
Asante sana mtazamaji wa Maaonline TV, mpaka kufika hapo tutakuwa tumehitimisha kipindi chetu cha Tuongee na Tunu, na tumaini tumemsikia kijana mwenzetu ambaye amethubutu kujishughulisha sana na mambo ya watoto na jamii kwa ujumla, na ametengeneza mwanga na dira na njia sahihi kwa watoto ambao amekuwa akikutana nao kila mara. Na hii inatuhamasisha hata sisi vijana ambao tuko mashuleni, tuko manyumbani, ambapo labda huenda tuna mawazo mbalimbali kwa ajili ya jamii yetu inayotuzunguka, lakini tunashindwa kuelewa tuanzie wapi, tunakosa pia uthubutu na pia tunakuwa tunakata tamaa au kukatishwa tamaa. Kwa hiyo kupitia yeye ambaye ni kijana mdogo ameweza kuthubutu na kufanya mambo ambayo yanatusaidia sisi hata tunaoangalia na tunaotazama na pia wale wanaosaidiwa kama watoto na jamii nzima. Hivyo kuna kitu cha kujifunza kutoka kwake. Naamini kwamba tutaendelea kumfuatilia na kuona ni namna gani ambapo ameweza kuvuka na kuweza kupambana na hili swala ambalo limekuwa likisumbua sana dunia kwa sasa hivi. Tunaamini kabisa misingi bora ya mtoto kukua yanatutegemea sisi watu wote. Ina maana ni jamii kwa ujumla, si vijana tu, walezi, wazazi na pia zaidi viongozi wa dini pia na viongozi wa serikali. Wote kwa pamoja tupaze sauti zetu kwa ajili ya watoto sehemu yoyote watakapokuwa, sisi tuwe wasemaji wao wa kwanza, tusiwe ni moja ya watu ambao tunawazidishia changamoto ya kuelekea katika mafanikio yao ya baadaye. Hadi kipindi kingine kijacho, tunasema asante sana kwa kututazama. Endelea kusubscribe channel yetu ya Maaonline TV ili uendelee kupata updates na vipindi vingine ambavyo vinarushwa. Hadi kipindi kingine, ni mimi Tunu Lemanga, asante.